A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma man dhal ladhi da'aka, man dhal ladhi da'aka, man dhal ladhi da'aka falam tajibuhu, wa man dhal ladhi sa'alaka falam tu'tuhu, ومن ذا الذي توكل عليك فلم تكفه، ومن ذا الذي استغاث بك فلم يغثه، ومن ذا الذي استعان فلم تعنه. وغوثاه يا غوثاه بك نستغيث، وآغثنا يا مغيث، أغثنا بحق ياسين يا محمد، يا محمد القرآن الحكيم، والقرآن الحكيم بيني وبين أعدائي والفتن والمحان والأنكاد والأنكاد والأنكاد. اللهم أقم بيننا وبين أعدائنا، اللهم أقم بيني وبين أعدائي، وأنت خير الحاكمين، وأنت خير الحاكمين. وإنك يا محمد لمن المرسلين والأنبياء والصالحين على صراط المستقيم. يا أيها المزمل، يا أيها المزمل، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. اللهم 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 أنقله في نفسي ومالي وشأني. قم الليل إلا قليلا، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. خذ أخذ عزيز مقتدر، نصفه انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا وأبطش عليه فهي الأذقان فهم مقمحون. يا مهلك الظالمين ومبيد الفاسقين ومبيد الفاسقين. وجعلنا في بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا. وأبطش ببطشك الكبرى وأغشيناهم فأغشيناهم فهم لا يبصرون. اللهم يا من نور في السر وسر في خلقه، أخفنا من أعين الناظرين، أخفنا من أعين الناظرين. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Naam. Tutaishia hapa. Nimekuambieni tunaisoma ili upate kujua Yasini Hilaki ni gani, na kitabu chake ndio hiki hapa. Kwa bahati nzuri tunacho pia kwa njia ya PDF. Kama utakitaka basi tutakufanya mpango wa kukipata kitabu hiki. Kinaitwa Yasinul Hilaki fi Hilaki Albalai wal Maradhi, Hilaki Shaitani wal Jinni, Hilaki Sahir wa Sihri, Hilaki Dhalim wa Hasidi. Sawa, zote hizo zinaangamiza. Ndio maana ikaitwa Yasinul Hilaki. Kuna Yasini nyingine inaitwa Yasinul Muhlikati. Sijaingia kukufafanulia Yasinul Muhlikati, nimekupatia Yasinul Hilaki biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah ndugu zangu, ni mimi ni Sheikh Muridi wa Kenya. Kama nilivyokuambia, hii dua inafanya mambo mengi sana na inafanya vitu vingi sana, na unaambiwa ni mujarrab, kwa maana imejaribiwa na ikapatikana majibu yake kwa haraka. Kwa hivyo katika dua ambazo ni nzito, hii ni dua nzito. Sawa, kitu chochote ambacho kinaitwa hilaki cha kuumiza, yani asili ya kuumiza mabalaa, ya kuumiza maradhi, ya kuumiza mashetani na majini, sawa, na kuumiza mchawi na uchawi wake, wa kuumiza dhalimi na uhasidi wake na mahasidi wote kwa ujumla, na vijicho, husda, vifungo vyote, Yasini hii inaangamiza. Kwa hivyo ni yasini kubwa sana. Ukipata wewe kuisomewa kama una uchawi wako wewe popote pale ulipo, nasema Sheikh, mimi nataka kusomewa hii Yasini Hilaki, nina wachawi wangu wananiandama. Unasomewa huko ulipo huko inakukuta. Sasa ndugu yangu, tunakusomea hii Yasini Hilaki, tunasema ya Rabbi, tunaomba uangamize wachawi wake wote wanaomroga. Ya Rabbi, tunakuomba uangamize majini wote wanamsumbua, wanamkera katika mwili wake. Ya Rabbi, uangamize mahasidi wote ambao hawataki neema zake, hawataki fulani anemeke. Utasomewa biidhnillah kwa nia tena nzuri sana. Sana ndugu zangu, inshallah biidhnillah, jinsi ambavyo utakavyotia nia ndivyo itakavyokuwa. Hii inaitwa Yasini Hilaki, haina mchezo, haina mchezo, wala usicheze na Yasini. Yasini ni katika sura za maajabu, na hapa tuko na Yasini nyingi sana biidhnillah tabaraka taala. Hapo kuna Saifu Maslul, ukiangalia imetengenezwa kwa Yasini, lakini pia kuna dua nyingine nyingine hapa.
Sawa. Na baadhi ya vitabu hapa inaangamiza uchawi hapo kwa hapo na majini hapo kwa hapo, yani hakuna kubahatisha hapo, hakuna kubahatisha, yani kama majini tu, yani wanaangamizwa hapo kwa hapo. Zipo dua kama hapo hapo kuna Yasini Muhlikati, na hii pia ni Yasini ya maajabu, Yasini Muhlikati, na hii pia ina maajabu mengi na ina siri nyingi, lakini leo nimekuletea Yasini Ihlaqi. Na hapa tukienda mbele kidogo kuna Yasini la makubuli fi qada'il hawaiji. Sawa, Yasini ziko nyingi, lakini leo nimekupa Yasini Ihlaqi. Na hapo ukiangalia kuna Yasini Suleimani, hii sasa ndio kiboko chao. Sawa. Tutakuja kuleta somo lake kwa wakati mwingine inshallah. Alafu kuna harbul katli, saiful katli, lakini sasa mashallah kuna mushkila, kuna mushkila. Kwa hivyo ni wewe tu utake kusoma dua, unataka dua gani? Basi biidhnillah tabaraka wa taala, dua ziko nyingi na maajabu yako mengi, lakini jinsi ambavyo sisi tunatumia vipi?